Na baada ya shamra shamra za Krismasi, desturi huwa ni kutulia nyumbani na kupakua na kufungua zawadi za Krismasi. Lakini je, Wakenya wanafahamu maana ya siku ya zawadi za Krismasi maarufu kama Boxing Day? Mwanahabari wetu Margaret Kimathi aliwahoji baadhi ya wakazi wa Nyeri na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku ya Boxing Day huadhimishwa kwa kufungua zawadi zilizopokelewa siku ya Krismasi. Dhamira hasa huwa ni kuwazawadia jamaa, marafiki na hasa watu wasiojiweza katika jamii. Tuligundua kuwa Wakenya wengi huitumia siku hii kufanya karamu na kuzialika familia na marafiki ili kusherehekea pamoja. Lakini kwa Ruben Githinji, mfanyabiashara katika eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, siku hii aliendelea na biashara yake ili kukimu mahitaji yake na ya wanawe kutokana na hali ngumu ya maisha. Githinji anasema kuwa hakupokea zawadi yoyote siku ya Krismasi.
Jana sikupokea kitu ya kufungua leo juu watu wenye wanakuja kututembelea hawakukuja, hawana pesa, so sikupata anything. Lakini hiyo miaka ingine ulikuwa unaona umeletewa kashati, umeletewa trouser, umeletewa saa, kitu kama hiyo, lakini hii mwaka sijapokea kitu yeyote.
Githinji anakiri kwamba jamaa zake kutoka Nairobi ambao kwa kawaida huleta zawadi mashinani hawakuweza kuja kusherehekea msimu huu wa sherehe za Krismasi kutokana na hali ngumu ya uchumi.
So watu wengi hawajakuja katika manyumba zetu, manyumbani kutembea, so hakuna zile gift kama watu walikuwa wanaletewa wanafungua, so hakuna siku hizi haina maana sana kama kitambo.
And this being a Boxing Day, really, I look forward also to a time when Kenyans will embrace, or we as Kenyans will embrace a culture where we exchange gifts and really get to doing it how it's supposed to be done and opening those gifts on this day.
Margaret Kimathi, NTV.